Hii ni Baraka One TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka One TV. Pia tuko Facebook na TikTok. Like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka One TV. Kwanza ni habari za moto. Kinshasa. Christian Malanga pamoja na wenzake waliojaribu mapinduzi jijini Kinshasa wakamatwa na wengine kadhaa kuuliwa wakiwa kwenye jaribio la kujaribu kukimbia kupitia mto Fleuve Congo. Kivu Kaskazini. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo waendelea kuchukua maeneo kadhaa yaliokuwa yameshikiliwa hapo zamani na Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda. Na ili kuweza kupata taarifa zetu zote hizi, tuanze kwanza na hizi habari kutoka maeneo ya uko Kivu ya Kaskazini, ambako mapambano yanazidi kupamba moto kati ya jeshi la taifa Fardc na wakishirikiana na Wazalendo, huku wakipambana dhidi ya magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda. Ni kwamba mtu mashuhuri, namaanisha kwamba moja kati ya mashahidi kutoka maeneo ya Masisi, Kivu ya Kaskazini, alithibitisha kwamba vilima vinavyoangazia eneo la Kashuga, Misinga na Ibuga vimepita mikononi mwa jeshi la taifa Fardc pamoja na Wazalendo baada ya mapambano makali dhidi ya Alliance Fleuve Congo M23 na RDF. Kulingana na vyanzo vya habari vya Mweso, yani ni matokeo ya mashambulizo ambayo jeshi la taifa Fardc na Wazalendo walianzisha kwenye maeneo ya wahasi mapema asubuhi ya leo katika kituo cha Kashuga. Pia vyanzo hivyo hivyo vinadai kuwa hadi saa 6 za mchana mapigano bado yaliendelea kuwa makali na kusababisha wahasi kurudi nyuma, na huku jeshi la taifa likichukua udhibiti wa maeneo hayo. Vyanzo hivyo hivyo vinaripoti kuwa kwa muda wa siku tatu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc pamoja na washirika wao walinda amani, walinda udongo wa Kongo Wazalendo wamekuwa wakifanya operesheni kubwa ya kuwaondoa wahasi katika eneo zote ambazo walikuwa tayari wamekwisha kuzidhibiti. Pia katika mlolongo wa vyanzo vya habari kutoka uko uko Kivu ya Kaskazini ni kwamba habari zingine zinasema maeneo ya Matanda na Kanyabayonga vinadhibitiwa vikali na maeneo ya Kibirizi, vyote vikiwa kwa sasa chini ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bila kusahau maeneo ya Vitshumbi ambayo hapo awali vilikuwa vinashikiliwa na waasi wa M23 na RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo. Mpaka sasa hivi majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaendelea kufanya operesheni muhimu za kudhibiti kuchukua maeneo yote ambayo walikuwa wameyapoteza hapo mwanzo katika tarafa ya Rutshuru na Masisi, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba adui wanamtoa katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vimesema vyanzo vyetu kutoka maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Na hii ni Baraka One TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka Kivu ya Kaskazini, moja kwa moja tujielekeze jijini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jaribio la mapinduzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wahusika wakamatwa wote na wengine wapoteza maisha. Vikosi vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vilitangaza kwamba vimedhibiti Jumapili hii asubuhi jaribio la mapinduzi ambalo walilofanya ambalo lilifanyika na kusababisha kuzuiliwa bila kuweza kuleta madhara makubwa. Walinzi wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweka vizuizi vya barabarani kuzuia magari na watembea kwa miguu kukaribia eneo karibu na Palais du Peuple, ofisi ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako watu wenye silaha ambayo bado walikuja kufahamika baadaye walioingia na kujaribu kuiteka maeneo hayo. Na kabla ya hapo kwanza walivamia jumba ya ndugu Vital Kamerhe ambaye ni waziri wa uchumi, na majibizano ya risasi yalikuwa ni makubwa kiasi kwamba mtu mmoja akawa amepoteza maisha wa maadui hao na mapolisi wawili pia wakawa wamepoteza maisha. Baada ya matukio hayo walihamia katika jengo la Palais du Peuple ambako walikutana na kikundi kingine. Kiongozi wa wanamgambo hawa, kiongozi wa wahasi hawa, kiongozi wa wahalifu hawa ambaye ni Christian Malanga aliweza kumaliziwa maisha baada ya kujaribu kukimbia kupitia mto Fleuve Congo. Ulinzi katika maeneo ya Palais du Peuple umekuwa ni mkali na umekuwa ni mkubwa sana. Hakuna aliyekuwa anaruhusiwa kuingia wala kutoka. Christian Malanga Msumari alizaliwa jijini Kinshasa mwezi wa pili tarehe 2 1983, akiwa pia ni kiongozi wa chama cha kisiasa UCP ambacho alikuwa amekiongoza kwa takriban miaka kadhaa. Aliwahi pia kugombea katika ubunge wa mwaka 2011. Pia Christian Malanga Msumari alikuwa ni mfanyabiashara ambaye alikuwa anaishi nchini Marekani yeye pamoja na familia yake, na baadaye kuanza kurudi Kongo ili kuendeleza harakati za siasa. Pia Christian Omalanga alijiunga na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 2006 na kuwa kufikia mpaka cheo cha ukapteni. Baadaye kuachana na jeshi na kukimbia kisiasa nchini Marekani ambako alikuwa anaanza kuishi pamoja na familia yake. Katika operesheni hii ambayo ilifanyika Jumapili alfajiri, Christian alikuwa akiambatana na kijana wake pamoja na baadhi ya Wamarekani wenye asili ya Kiarabu ambao walivamia makao makuu ya Palais du Peuple huku wakiwa na silaha nzito nzito pamoja na drones ambazo walikuwa wakizirusha ili kuweza kupata taarifa mbalimbali. Lakini kabla ya yote kwanza waliweza kurekodi baadhi ya video na huku wakiwa wanafanya live ili kuweza kuhamasisha wananchi na pia kujaribu kuwakatisha moyo wanajeshi wasijaribu kuingilia kati mzozo ambao wao wanasema wanakuja kuikomboa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Christian pamoja na watu wake walijaribu kukaa masaa kadhaa kabla ya jeshi la taifa Garde Republicaine ambao wanamlinda rais pamoja na maeneo mengine ya ikulu na hapo Palais du Peuple. Waliweza kujikusanya na kuweka ambush kila mahali, kitu ambacho kiliwafanya kina Christian pamoja na wenzake kushindwa kabisa kustahimili. Na katika majibizano ya risasi hakuna hata mwanajeshi mmoja wa Garde Republicaine ambaye aliweza kupoteza maisha, ila wakina Christian Malanga yakiwa yeye mwenyewe Christian Malanga Msumari kupoteza maisha na wengine kadhaa kukamatwa huku wakiwa wanajaribu kukimbia kupitia mto Fleuve Congo kuelekea Congo Brazzaville. Hali imekuwa ni shwari, amesema msemaji wa jeshi la taifa katika mkutano aliokuwa nao na waandishi wa habari, na pia kutoa hivi kupitia na pia kuweza kuzungumzia haya kupitia televisheni ya taifa RTNC. Msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliweza kudhibitisha na kuita kwamba hii imekuwa ni jaribio la mapinduzi ambalo limeshindwa kabisa. Embu tumsikilize msemaji wa jeshi la taifa. 2024 mwezi wa 5.
République démocratique du Congo porte à la connaissance de l'opinion nationale et internationale qu'une tentative de coup d'État a été étouffée dans l'œuf par les forces de défense et de sécurité.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajulisha jamii ya kitaifa na kimataifa kwamba jaribio la mapinduzi ambalo lilijaribu kuipindua serikali imeweza kudhibitiwa na vikosi vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Cette tentative a impliqué des étrangers et des Congolais.
Jaribio hili ambalo linahusishwa na wageni pamoja na Wakongomani.
Ces étrangers congolais ont été mis hors d'état de nuire, leur chef y compris.
Wageni hao pamoja na Wakongomani wameweza kuwekwa chini ya udhibiti pamoja na kiongozi wao.
Les forces armées de la République démocratique du Congo demandent à la population de vaquer librement et tranquillement à ses occupations.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linajulisha kwa wananchi kuendelea katika shughuli zao za kila siku bila wasiwasi. Vyombo vya ulinzi na usalama vinashikilia na kudhibiti vizuri vizuri hali halisi.
Les forces de défense et de sécurité ont la parfaite maîtrise de la situation. Nous y reviendrons avec force détail et images à l'appui.
Tutakuja na mambo yote kamili na video baadaye. Baada ya maneno hayo kutoka kwa msemaji wa jeshi la taifa, maneno ya watu yamekuwa ni mengi. Tuna mchambuzi kutoka jijini Dar es Salaam ambaye aliweza anafuatilia zaidi sana hali ya siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi zote za maziwa makuu. Hebu tusikilize mtazamo wake kutoka jijini Dar es Salaam ni upi kupitia hali ambayo iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu hapa Bwana Hussein.
Asante sana Baraka1 TV. Mimi naitwa Hussein Ali, ni mkazi wa Dar es Salaam, ni mfuatiliaji wa siasa za Kongo na nchi za ukanda wa maziwa makuu. Ninachotaka kusema kuhusu mapinduzi yatokea Kinshasa leo asubuhi Jumapili, iliongozwa na Mkongomani Christian Malanga anaishi uhamishoni Marekani. Sorry, aliyekuwa anaishi uhamishoni Marekani pamoja na genge lake la Wakongomani wanaoishi nje ya nchi na wale wachache waliokuwa ndani ya nchi. Mimi ningesema kwamba siyaiti yani mapinduzi as such, yani mapinduzi kwa maana ya mapinduzi ya kuangusha serikali, kwa sababu kwanza uwezo wao wa kijeshi wa kuangusha serikali ni mdogo. Mimi nilichoita pale tu ni kwamba wala kila Christian Malanga ni kundi moja la kina Corneille Nangaa, kama Nangaa mwenyewe alivyosema kwamba wao ni mtandao mkubwa umeenea nchi nzima. Ni kundi lile lile tu la kutaka kuiangusha serikali ya Felix Tshisekedi. Lakini shabaha kubwa ya Malanga pale ilikuwa ni kutengeneza tu ile hofu, kumpa hofu Felix Tshisekedi, ni kutia hofu, kumpa hofu na mashaka basi. Kwa sababu rais akishapata hofu hataweza kupanga mipango mizuri ya kuongoza serikali.
Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, lakini taarifa zingine zitakujia hapo jioni ambako usikose kushare, kusubscribe na kulike Baraka1 TV ili uwe wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu asubuhi, mchana na jioni. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Hapa ni katika eneo ambako wahalifu walijaribu kuja kufanya mambo yao. Kulingana na taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba makomando hawa waliweza kujigawa katika vikundi viwili.
Selon les informations que nous avons recueillies sur place, les commandos avaient organisé son attaque en deux groupes. Un premier groupe conduit par le chef des files, Christian Malanga, s'est servi des véhicules arrachés au privé cette même nuit après avoir tué leur propriétaire, a lancé son assaut depuis la résidence de l'honorable Vital Kamerhe dans les quartiers des ambassadeurs à Gombe.
Kikundi kimoja ambacho kilikuwa kinaongozwa na Christian Malanga, kiongozi wa kikundi hicho, walitumia magari baada ya kunyang'anya mmiliki wa gari hilo na kumuua na kuanza kushambulia katika makazi ya ndugu Vital Kamerhe ambayo anapatikana maeneo ya Gombe.
Équipés des drones et autres armes automatiques, ils sont arrivés par ces minibus Esprit de vie et attaqué immédiatement la résidence.
Baada ya mashambulizi kuwa makali na vikosi vya ulinzi na usalama kuweza kuongezeka katika maeneo hayo, kikosi cha wahalifu hao chini ya Christian Malanga waliweza kuelekea katika Palais de la Nation kutumia jeep la polisi ambalo walilitoa hapo hapo kwa ndugu Vital Kamerhe baada ya mashambulizi, wakiwa na lengo la kukutana pamoja na wahalifu wengine ili kuelekea katika Palais de la Nation ambao tayari walikuwa katika
Après une forte résistance et l'arrivée du renfort, le groupe des sieurs Christian Malanga a pris la direction du Palais de la Nation, se servant même de la Jeep escorte de la police affectée chez Vital Kamerhe et dont les conducteurs avaient été préalablement neutralisés. L'escorte criminelle a foncé la barrière du Palais de la Nation dans l'objectif de faire jonction avec un autre groupe des assaillants et mercenaires étrangers prépositionnés dans les marécages le long du fleuve.
Très professionnels, les forces spéciales de la garde républicaine ont cerné les groupes, puis lancé les feux sur les assaillants, mettant ainsi fin à leur aventure.
pembezoni mwa mto Fleuve Congo ili kuweza kukutana kuendeleza harakati zao za uhalifu. Baadaye vikosi vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuweka mikakati na mipango sahihi ili kuweza kuwadhibiti watu hao.
Aucun élément de la garde républicaine n'a été touché dans ces combats, mais plusieurs membres de ces commandos, y compris leurs chefs, ont été tués et plusieurs autres capturés.
Hakuna hata mwanajeshi mmoja wa jeshi la taifa ambaye alipata majeraha ama kupoteza maisha, isipokuwa tu wahalifu hao waliweza kukamatwa wote, na wengine walikuwa wanajaribu kukimbia kupitia Fleuve Congo kuelekea Congo Brazzaville.
Ainsi qu'on peut le constater dans ces images tournées par les forces de défense et de sécurité au moment des combats, ces hommes lourdement armés étaient enfouis dans les marécages le long du fleuve au Palais de la Nation.
Wote waliweza kukamatwa na kufikishwa katika mikono salama, huku vikosi vingine vikiendelea kufanya patroli maeneo hayo ambako Christian Malanga aliweza kuuliwa na kupoteza maisha.
Au moment de notre tournage, le nettoyage se poursuivait encore le long du fleuve. C'est en ce moment que ce militaire déguisé en fou a été capturé. Il détient plusieurs documents attestant qu'il fait partie des corps habillés. Et c'est à cet endroit que Sieur Christian Malanga, non autrement identifié, a été tué par nos forces de défense et de sécurité qui le poursuivaient alors qu'il tentait de joindre un groupe important dissimulé dans la boue ici au bord du fleuve Congo.
Na ni hapa ndiko ambako Christian Malanga alikuwa anajaribu kuja kukimbilia kukutana na wengine ili waweze kutoweka katika maeneo haya kwa kutumia Fleuve Congo ili waweze kwenda upande wa pili.
Il tentait donc de traverser sous d'autres cieux.
Na pia Marekani mwingine ambaye naye pia alikamatwa akiwa anajaribu kuogelea hapa kukimbia.
Un homme identifié comme un citoyen américain a même été appréhendé au milieu du fleuve alors qu'il tentait de traverser ces 7 km à la nage.
Awa nasinga mbala moko kanga kangama wana singa.
Non, bao baza boye. Bano bamosusu baye boye, bao bamosusu baza nango te.
Kita maboko. Oh, sikoyo na bilamba na bango. Ah, bobimisaki bango bilamba kwa nini?
Balongolaki bango bilamba po. Hein? C'est déjà bon. Babotini wana eza bango. Eye nde recruteur na bango ye wana. Mondele azoya.